Naitwa Naziru Isa. Hapa Mwaloni wananitambua kama Manara, wananitaga Manara. Afu pili mimi ni mwenyekiti wa umoja wa madereva. Maana hiki ni kijiwe cha makenta haya ya mizigo hapa Mwaloni. Kwa kweli hii adha inatukumba sana hapa Mwaloni. Alafu ni ukanda wote huu wa Mwaloni kuanzia hapo unapoona mpaka kule chini huku. Hayo yote huwa yanafumuka, alafu ukiangalia hapo juu hayo yakifumuka yanaingia mpaka huku kwa mama ntilie ambako wanauza chakula. Mantilie watu mpaka wanashindwa kuuza vyakula vyao kwa sababu ya adha hii. Kwa kweli hii ni swala ambalo linatusumbua hapa Mwaloni. Tunaona hapo ni kivuko cha Mkombozi na wanakaa wasafiri wanaosafiri. Na hii ni harufu inaingia humo ndani na wao wanapata shida. Huyu naye inamwathiri kwenye biashara yake kwa sababu hakuna msafiri anaweza kukuta hali iko hivi afu akaingia humo.
Kwa jina mimi naitwa Ibrahim Kitara Chacha Mnanka, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mkombozi Fishing and Marine Transport Limited. Hapa chemba kwa kweli ni kama unavyoona hapa ni maji machafu yamechanganyika na mavi yanateremka kutoka kwenye chemba za MAUWASA za maji sewage system. Yaani maji yanatoka, maji machafu yamefumuka hapo, ndio naona yanapita kama unavyoona humu. Ndio yanapita humu na vinyesi vimejaa humu. Kitu ambacho ni hatari kwa wasafiri wanaotumia usafiri wa kivuko hiki cha Mkombozi, kivuko changu. Mimi kwa athari ambayo inaweza kuonekana hapo kwa kipindi hichi cha mvua, mimi nafikiri ni mlipuko wa magonjwa ya kuambukiza hapa. Mfano kama kipindupindu. Kwa sababu kama unavyoona maji yanateremka teremka hapa. Hapa ni maji tupu hapo, unaona yamejaa hapa ni maji. Sasa kwa kipindi hiki cha mvua ni hatari sana, inaweza kuleta mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu mnavyoona hapa. Ni hatari kabisa kwa sababu watu wote wanaopita hapa lazima wakanyage humu. Ni kama vile wanaogelea. Kwa sababu hakuna jinsi ya kwa sababu unaona yanapita getini kabisa hapa maji. Pote pamejaa maji kama unavyoona. Kwa hali hiyo mimi naona ni hatari sana kwa maisha ya binadamu wanaotumia usafiri wa kivuko changu hiki. Hii athari mimi naona ni ya muendelezo kwa sababu ni kila inaponyesha mvua lazima hii hali itokee. Na ni baada ya siku mbili tatu lazima, yani hii hali imeshakuwa tumeshaizoea. Kulikuwa na mama ntilie huko. Sasa wameshindwa, kama leo wameshindwa kufanya biashara kabisa kwa sababu ni harufu mbaya na kinyesi, kwa hiyo hata mtu hawezi kula kwenye hali ya uchafu kama hiyo.
Kwa jina naitwa Winifrida Tito. Mazingira haya imekuwa chanzo cha magonjwa katika ushirika wa mamalishe. Kusudi la halmashauri silielewi kwa nini watu kila mwaka wao wanaishi kwenye vinyesi. Kwa hiyo hii ni jambo la kusikitisha kabisa. Nadhani mheshimiwa, hata wewe umeangalia hali ilivyo na makusudi na malengo hatujui ni nini. Kwa hiyo tunaomba kama wahitaji watu wapike hapa, waseme wawaondoe.
Serikali inachoiomba serikali yetu hii kujaribu kurekebisha miundombinu ya mazingira kama hivi. Hapa leo toka asubuhi hii hali iko hivi mpaka kufikia muda huu. Serikali yetu ipo na hivi vitu haitilii maanani.
Katika eneo hili la Mwaloni.
Katika eneo hili la Mwaloni, athari tunayoipata kulingana na hali saizi ya hali ya hewa, mvua nyingi sana, inaonekana mitaro yote imejaa. Kwa hiyo mifumo hii ya JR ya maji taka naona kuwa imejaa, imeziba, watu husika hatuwaoni. Hii mitaro inafikia kuanza kutema.
Naitwa Elias Lucas, mkazi wa hapa Mwaloni. Kiufupi tu maji haya yanaathiri sana, kwa sababu hata wafanyakazi ambao walikuwa wanatumia haya maeneo kwa ajili ya biashara wameyakimbia, na haya maji kiukweli yanatusumbua sana. Kitu ambacho ni kibaya ni harufu kali ambayo yanatoka chooni, na haya maji yanatoka kwenye vyoo. Kwa wanavyotiririka hivi, harufu yote ya chooni yanatupata sisi.